Baada ya Yanga kukamilisha dili ya winga wa AS Vita Tuisila Kisinda, hatimaye timu hiyo imekamilisha tena usajili wa kiungo wa timu hiyo Mukoko Tonombe. Tonombe amekuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha AS Vita akicheza kama kiungo mkabaji pamoja na timu ya taifa ya DR Congo. Chanzo cha kuaminika cha AS Vita ambacho kiliambia Yanga tayari walishamalizana na wachezaji hao ambao kwa sasa wanasubiri viwanja vya ndege nchini kwao kufunguliwa ili waweze kuwasili Tanzania. Katika taarifa hiyo iliongezwa kuwa hata kama viwanja vya ndege vitaendelea kufungwa, wachezaji hao wataondoka nchini humo kwa njia ya barabara. Wamesema Yanga walianza kumalizana na Tuisila Kisinda na baadaye wakaja kumalizana na Mukoko Tonombe, hivyo kinachosubiriwa kwa sasa ni ndege kuruhusiwa kuruka ili wachezaji hao waweze kuja huko Tanzania. Kwa mujibu wa wachezaji wenyewe, walisema kuwa uongozi wa Yanga umewaambia kama viwanja vya ndege vitafunguliwa mapema, basi watawatumia tiketi ya ndege, ili kama itachelewa basi watatafuta namna nyingine ya kwenda Tanzania, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa Tonombe juu ya kumalizana na Yanga alisema, nipo kwenye mazungumzo na Yanga ambayo yamefikia pazuri, lakini siwezi kuzungumzia jambo lingine kwa kuwa sijapewa ruhusa ya kuongea zaidi juu ya tulipofikia mazungumzo yetu. So kwa taarifa za kimichezo na burudani endelea kuitazama J19 TV, lakini bonyeza kengele ili kuweza kupata notification zote kupitia J19 TV. Karibu.